Tunda maridhawa na harufu yake inakera kwa sio kula, mtumiaji si tatizo kwake. Tumeanza na salamu za kisanii. Wanahabari, karibuni sana, nimefurahi kwa ujio wenu. Nilio mbele yenu, jina lililobadilika ni moja tu, lakini jina la mwanzo ni lile Prince Mwinjuma Muumini. Sasa ni robot, sio kocha wa dunia tena. Na leo kwa wingi wenu naliua rasmi kocha wa dunia. Sitakataa mtu akiniita kocha, lakini dunia sitaikubali kwa sababu niliona ninafanya makosa kuwa kocha wa dunia, kitu ambacho hakiwezekani. Sasa mimi ni robot, Terminator, mtu ambaye ameshindikana, manake vita vikubwa ninavyopigwa, lakini bado ninajaribu kupambana. Na ujio wenu leo nataka msaada mkubwa kwenu. Naamini nyinyi ndio mlotusimamisha sisi na tuliumba hapo katikati, lakini sasa mmerudi kutusapoti watu wa dance. Tunashukuru sana. Hichi kikosi kilichokuwa nacho mbele yenu ni baadhi ya wasanii au wanamuziki wa bendi mpya ambayo ndio naitambulisha rasmi leo kwenu, Special Band wana Tamtam. Na baadhi hawapo hapa kama mpiga kinanda Yusufu Tego, mpiga bezi wetu bwana James, mpiga drum, tuko na mpiga drum mmoja tunamuiba katika bendi nyingine, lakini pia niko na mkongwe mwenzangu Michael Liloko ambayo atakuwa anasaidiana na huyo mgeni. Na hapa niko na Rashidi Sumuni katika solo, lakini pia kutakuwa na msaidizi wake ili mradi bendi iweze kuwa bendi kubwa. Lakini mwisho kule niko na Godi Mwegoha ambaye anapiga rhythm. Hapa niko na Salma Shabani almaarufu Salma Babu, yeye mwimbaji, na pia niko na zao langu huyu anaitwa Muumini Junior ambaye ni mwimbaji chipukizi, lakini mtaiona kazi yake kupitia hii special, na vile vile mwisho atawapa labda kionjo. Kule mwisho anaitwa Musa Muumini, huyu ni mdogo wangu ambaye yeye ni moja ya management ambayo ipo katika bendi hii ya special. Huko nyuma tuna warembo ambao ndio maua ya special band na utawaona katika wimbo wa Fenesi. Lakini vile vile tuko na mwalimu wao ambaye Chino Loketo na mwenzio na kundi kubwa la walimu. Kubwa niseme kwamba huu ni wimbo wetu wa tatu ambao tumeutambulisha leo, Fenesi. Lakini wimbo wa kwanza kabisa ulikuwa unaitwa Yatima Mzee ambao uliutoa Januari. Na mwezi wa jana, mwezi wa pili, tukatoa wimbo wa pili unaitwa Mwanangu. Nitawaimbia kapela yake hapo baadaye. Lakini hii leo nyimbo ya tatu na tarehe 3 mwezi wa 3 inaitwa Fenesi, ambayo naamini inakwenda kurudisha heshima yangu na dhamira yangu kurudisha heshima ya muziki baada ya kuona wenzangu wengi wamelegalega, wamekata tamaa, hata wakirekodi nyimbo wengine wanaweka kwenye makabati. Mimi sasa nimeshika kinara, kama ndio nimeshika bendera kinara, niko mbele kuhakikisha dansi linasonga, na hili litadhibitika ndani ya miezi michache. Ifikapo mwezi wa 4 nitaachia nyimbo nyingine kwa Mpalange sihami. Kuna watu wananishawishi nihame nyumbani kwangu kwa Mpalange. Kila mtu ananiuliza unaishi wapi, naambia kwa Mpalange, naambia nihame. Sasa mimi naambia siwezi kuhama kwa sababu hata utumbo wa kuku na miguu shilingi 1 unapata, sehemu zingine siwezi kupata. Kisamvu kwa jirani unaweza kuomba ukapewa, lakini sehemu zingine huwezi kupewa. Kwa hivyo huo ni wimbo wa 4 ambao utakuja. Lakini tuna wimbo wa 5, Jibu la Kizungu, na wimbo wa 6 tutautangaza baadaye, ambao wimbo wa 6 huo ndio utakuwa rasmi. Siku hiyo nitafanya shughuli pevu kama kuchinja ng'ombe na kualika wanahabari na ndugu zangu. Kwa hiyo siku hiyo nitawataka mje na familia zenu, kila mtu anakuja na watu watano watano. Pale patachinjwa kama ng'ombe, kama mbuzi, na makao yetu makuu kwa sasa hivi yatakuwa Equator Grill. Kama ninavyorudisha Tamtam ambao ulikuwa mtindo wa African Revolution, sasa nimeurudisha katika bendi hii ya Special Band kwa sababu ni mtindo wangu ambao ulitoka nao Nairobi baada ya kutoka pale African Revolution, baada ya albamu moja tu ambao walifanya kina Badi pamoja na marehemu Sonyo, waliutelekeza mtindo ule wakaamua kurudisha madikodiko. Kwa hivyo Tamtam ni haki yangu kama ilivyo kipepeo au mshike mshike. Sasa nikaona kila siku kubuni mitindo mingine wakati watu wanahitaji Tamtam, nimeamua nirudishe Tamtam, na Ikweta patakuwa nyumbani na patainuka kama nilivyodhamiria kuinuka mimi. Kwa hiyo hayo ndo machache ya kwangu.
Tumedhamiria kufanya makubwa. Kila mwezi tutatoa nyimbo mpaka tupate album mbili. Miezi 12 mfululizo tunatoa nyimbo kila mwezi. Na hapa nyimbo ambayo haijashutiwa video ni Mwanangu, ambayo sasa nishamaliza fenesi na ingia katika nyimbo ya Mwanangu pamoja na wimbo wa 4. Tutashuti video mbili pamoja ambazo hii Mwanangu tutaiachia hapa katikati bila kuitambulisha kokote. Watu wataiona tu kwenye YouTube. Kwa hali halisi haya ndio ya kwangu. Kwa hiyo nakaribisha maswali kama yapo. Wimbo wa 6 bado ni upo kwenye mabano kwa sababu huenda kukabadilika badilika, inategemea na hali itakavyokuwa. Sababu na nyimbo nyingi sana, nafikiria nyimbo gani ya 6 niitoe. Nyimbo ya 7 ataimba Salma Mjukuu, Vumbi la Kongo. Kwa hiyo baada ya nyimbo ya 7, nyimbo ya 8 tutafanya collab na mwanamuziki ambaye yuko nje ya special band. Iwe mwanamuziki wa Bongo Flava, iwe mwanamuziki wa dance. Nadhani Mungu akijalia tunaweza kuenda nchi jirani, tutatafuta mwanamuziki mwingine yoyote yule tukashirikiana naye katika kufanya hili jambo. Naam. Nafikiri kila mtu ana matunda yake anayopenda. Na mimi nimezungumza sipendi fenesi kwa sababu fenesi nalipenda sana. Wengine ile fenesi, mfano mimi mke wangu hapendi fenesi kwa sababu ya ile harufu yake, sababu bwana linanukia vibaya, hapendi. Katika nyumba nzima tunakula watu watatu tu. Kwa hiyo mimi nikazungumza kwa wengine wanaona kitu kizuri lakini wengine wanaona kitu kibaya, lakini fenesi katika matunda, fenesi likiiva, mimi ni moja ya tunda ambalo nalipenda kama vile ninavyopenda apple au pears. Yaani pamoja na embe zinatoka Bagamoyo, lakini sio mpenzi sana wa embe au machungwa. Kuna vitu ambavyo napenda kama matunda damu. Kwa hiyo fenesi ni moja ya tunda ambalo lina masharti yake katika ulaji wake. Kwa hiyo mimi ndo nimelizungumzia humu. Nafikiri Diamond anasemaga kila siku watu wakisema nyimbo hii ametukana, anasema kwamba hayo ni mawazo yenu, mtu atachokufikiria akatazwe kufikiria. Kila mtu anakuwa na hisia zake. Hata video hii imetoka leo, mimi kwa uwezo wangu, hali yangu ya kufulia, nimeona kwamba nimejikuna nilipoweza. Lakini kuna mwingine anasema video mbovu na nini. Sasa atakayesema mbovu atafute yake, maana kuna bendi zingine humu zina miaka miwili au mitatu hawana video hata ile mbovu kama ya kwangu. Kwa hiyo nafikiri maneno hayo tuachie tu watu watakao. Maana fenesi humu nimezungumza mimi sipendi, lakini ndani limezungumzwa Tanga asubuhi linanywa na watu wanakula ile fenesi na uji ambao uliochanganywa na ndimu. Ukenda Muheza, ukenda huku Mkuranga, Msanga, Bigwa huko Kimanzichana, usiseme nayo mafenesi. Mafenesi yako mpaka kwa watani zangu sasa hivi Tabora watu wanapenda. Mpaka Wachaga bwashe wala mafenesi. Kwa hiyo hii si kwamba namzuia mtu asile fenesi. Mimi nimelichambua fenesi lilivyo. Wengine wanasema hivi ukila lina changa kwa sababu changa linakuwa utomvu wake ndio balaa. Kwa hiyo lazima utapata adha ule ulaji wake kwamba haliliki, kwa sababu kama vile umekula embe ambaye haijaiva au chungwa bado bichi. Subiri liive ili uweze kulila vizuri. Na ili wala sitaki mniulize. Nasema mimi mara ya mwisho nilipokuwa na Shaddai mwaka jana, safari hii ilivyosimamisha hii special ilisema kwamba mwandishi akiniuliza uko na nani nyuma yako, ningesema kwamba siwezi kumtaja hata uniweke bastola hapa, kwa sababu sisi wenyewe wana muziki baadhi yetu wa Tanzania tumekuwa na fitina wenyewe kwa wenyewe tunafitiana. Sasa tuache zile fitina ili tushikane, tuwe na upendo, tuweze kutengeneza kazi. Lakini mkiniuliza nani yupo nyuma yangu safari hii, mimi sina mfadhili, lakini niko na mtu anaitwa Dr. Nyange Shabani Nyange. Huyu bwana ndo kama babangu, ndo kama mamangu. Kwa ushauri, ndo mshauri mkuu. Ana fedha kama matajiri, lakini kwamba ni mtu ambaye kwamba amenibeba tangu naanzisha WM 2014 mpaka leo. Kwa maana naweza kusema kwamba kuliko yule ndugu yangu ambaye nimezaliwa naye tumbo moja. Kwa hiyo hakuweza kufika hapa leo bwana, alikuwepo awe ubavuni mwangu, lakini Mungu akijalia mwezi wa 6 mtamuona bwana Nyange. Lakini yeye jambo lolote mtu analonihitaji mimi sasa hivi apitie kwa bwana Nyange kupitia email yake na Instagram yake, utampata kwa Dr_Nyange, na kwenye FB yeye anajulikana kama Mustafa Naima. Tafuta Mustafa Naima, ndio huyo Dr. Nyange, Shabani Nyange. Na kiukweli hata baadhi ya misingi ya nyimbo huwa tunashirikiana. Bwana mimi ugonjwa wangu ukinipa kichwa cha habari tu, kama ndugu Lawama alinipa mke wangu mmoja huko nyuma. Ndugu Lawama bwana, mimi nikapata ile neno kanitungia kama Marehemu Banza alivyotunga ile mtu pesa alivyolikuta lile karatasi pale kwa marehemu Captain John Komba. Kwa hiyo bwana Nyange amekuwa msaada mkubwa sana kwangu. Bila yeye nisingefikia hapa.
Watu wengi wamedemadema, kila nilipokuwa nakata tamaa, Nyange alisema haiwezekani, utasimama. Hata leo tumefika hapa na vijana wangu, naweza kusema kwamba bila Nyange leo mkutano huu usingekuwepo. Kwa hiyo nimshukuru sana, kuchukua nafasi hii. Nawapenda wote kwa jina la Mungu. Bwana Kasika.